Na naendelea kuwasihi wananchi, jana nilikuwa nawaambia kama utani, kila aliyeoa na aliyeolewa ana katabia ka kumfuatilia mwenzi wake. Yaani kila aliyeoa na aliyeolewa ana tabia ya kumfuatilia mwenza wake, kujua yuko wapi. Hata mimi mke wangu Maria anajua sasa hivi niko hapa, na anaweza kutuma message, bwana unaendeleaje huko? Sio kujua anakoendelea, lakini kujua tu bado uko pale pale au kuna mahali ume. Sasa kama tunaweza kufuatiliana, ni muhimu sana tukafuatilia afya zetu. Ni muhimu sana tukafuatilia afya zetu. Na nilifurahi wakati naongea na RMO akaniambia tunao pia madaktari wanaohusika na mambo ya chakula, ya watu wa nutrition. Sababu na hiyo ni eneo moja kubwa sana. Jana nimewaambia pia kama utani, kuna watu wengine anakula, yani kuanzia asubuhi chai anakunywa, chakula cha mchana anakula, chakula cha usiku anakula, na kesho tena hivyo hivyo anakula mpaka siku tatu, lakini hapati choo. Alafu hilo jambo anaona kama la kawaida tu. Sasa jiulize, umekula vyakula vya siku tatu, maana yake umekula mara 9. Hivyo vyakula vinaenda wapi? Na Dr. Kisenge nikwambie tu, watu ambao hawapati choo, kwa utafiti wangu mdogo tu ambao sio wa kisayansi, ndo wanaokula zaidi kuliko watu wanaopata choo. Sasa haijulikani kile chakula kinaenda wapi. Lazima ufikirie, hivi hiki chakula nachokila kinaenda wapi? Hasa kitendo cha kutokupata choo sio dalili njema. Kwa hiyo nazidi kuwasihi kule waliko, usitembee barabarani huko. Hata kama unauza, unafanya biashara, wewe machinga au wewe bodaboda au wewe mtu wa bajaji au una kibanda chako au uko sokoni, njoo upimwe. Hapa Sheikh Amri Abeid Stadium ni bure. Hii kambi ni ahadi yangu kwa Mungu na ahadi yangu kwa wananchi wa jimbo la Arusha, lakini kubwa kuliko ni utekelezaji wa ndoto ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania, na mimi nimedandia hapo hapo katikati yake kutimiza ahadi niliyotoa kwa wananchi. Kwa hiyo haijalishi uko wapi, hata kama hauko kwenye jimbo la Arusha, njoo. Na ndio tunasema huduma hizi ni za wananchi wote, hutaulizwa chama, hutaulizwa kabila wala dini yako. Wewe njoo upime.